Appy vipi?
Safi.
You good? Bado una marafiki ama uko wewe kama wewe?
Yes, I'm good.
Eh.
Kwenye mic sogea ya. Mhm.
Kiukweli huwezi kuishi bila marafiki, you know?
Mm.
Mhm.
Unahitaji watu kwenye maisha, lakini unachagua ni marafiki gani wa kuwa nao.
Mm. Mm.
Unajua mtu akiona marafiki zako tu anajua wewe ni mtu wa namna gani.
Mm.
Yes, so unaangalia marafiki uko nao na wengine unawacha waende zao.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Na sasa hivi tuna jizi.
Mm.
Yes.
Jamani.
Sijui litakuwa limetuibia nini.
Yana ni mabwana na nini?
Jama
Jizi la mabwana.
Eh, jezi la mabwana.
jizi la mabwana.
Yes.
Ilishawahi kutokea ukachukuliwa bwana na mtu wako wa karibu?
Yes.
Ha?
Nina hiyo experience.
Ilikuwaje?
Tena ilikuwa mbaya kwa sababu ni mtu na cousin yake.
Eh.
Mtu na
He?
Mtu na cousins how?
Binamu.
yes.
Yaani mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Dada yake, yani mtoto wa shangazi yake, I think.
Du.
Ikawaje sasa? Hebu tuelezee hiyo story. Ilikuwaje? Like yani wewe ulikuwa na mahusiano na huyo mtu,
Kidogo tupo.
Yes.
huyo kijana, si ndio?
Yes.
Ambapo akaja huyo cousin yake alikuwa ni rafiki yako?
No. Yani kwanza nilikuwa sijawahi kukutana naye, nilikuwa sijawahi kumuona. So kati ya ndugu zake aliniambia tu ni dada yake.
Mm.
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 So nilikuwa sijawahi kabisa kukutana naye.
Mm.
Yes. So nakumbuka kipindi hicho mimi nimeanza kupambana kitambo.
Mm. Mm.
Kuna sehemu tulikuwa, yani nimezoea nitaenda kwake atakuja kwangu hivyo.
Mm.
So siku hiyo nimeenda kwa sababu ishakuwa kama familia vile.
Mm.
Namkuta yule mdada anafagia na nini zile. Nikamuuliza huyu nani?
Kazi ne.
Mm.
Akaniambia dadangu. Umeelewa?
Mm.
Mm.
Sasa wanawake huwa tuna wivu mara nyingi. Kwa mimi nikampigia shemeji yangu kwa sababu alikuwa anajua kabisa hadi maandalizi ya harusi na nini, yani vitu kama hivyo.
Ala.
Yeah, wewe ulikuwa olewe?
Yes.
Mhm.
Okay.
So nilipompigia ile shemeji yangu, si unajua wanaume wako straight.
Mm. Mm.
Akaniambia, wewe naye umeenda mbali sana, huyo dada yetu kweli.
Mm.
Ehe, mashemshem.
Umeelewa? So ni ukweli ni dada yake.
Mm.
Lakini siku zilivyozidi kwenda nikaja yani ukitoka labda unaambiwa da kuna situation 1 2 3 zinaendelea sio nzuri, watu wanaenda kuoga pamoja na
Mm. Mm.
Eh.
nini. So ni vitu ambavyo viliniumiza sana na nikasema
Vilikuumiza.
Mm.
sije nikaua mtoto wa mtu mimi nikapelekwa jela, alafu itakuja kugundulika tu kwamba yule ni ndugu yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitaishia jela.
Mm.
Kwa hiyo nikaachana naye.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi waliendelea au na wenyewe waliishia njiani?
No, waliishia njiani.
Oh yeah?
Mm.
Na
Hatari.
Kazi.
ilikuwa aibu kwenye familia kwa sababu washapata hadi mtoto.
Hi?
Eh, eh.
Yes, true.
Walikuwa ni binamu lakini.
Yes.
Binamu si unajua?
Kuna wengine
Binamu haina shida eh?
no, kuna makabila mengine au familia nyingine it's okay.
Kuna
Kuna wengine
it's okay.
Ah.
haram.
Mm. Kweli.
Yeah.
Hapi.
Yes.
Malizia.
Yeah, kwa hivyo ulichokiandika katika jizi ni kitu ambacho umeexperience in real life.
Yes, of course. Siwezi kusema uongo. Ni kitu ambacho nime experience na nafikiri hicho ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana.
Mm.
Mm.
Unapokuwa umemtrust mtu, yani umemchukulia yani partner ni partner.
Mm.
Mm.
Huwezi ukataka awe partner wa mtu mwingine.
Mm.
Yes.
Mm.
Okay.
Kweli.
Mimi nami nachunguza jamani. Hiyo ni tattoo hapo kwenye shavo ya kopa.
Not really.
Au ni nini?
Not really.
Ah, sio tattoo.
Kweli sio tattoo.
Ni urembo.
Urembo.
Ni urembo, yes.
Okay.
Ah, okay.
Chaga.
Ulifanya kolabo na Kontawa.
Yeah.
Natamani sana kujua kolabo hii ilifanyika vipi, like mlikutana vipi mpaka kuweza kufanya kolabo, lakini pia nikaona baadhi ya content creators au waigizaji pia wamekuwa wana support kazi yako namna moja ama nyingine.
Yeah.
So tuanzie kwenye kolabo na Kontawa ilitokea vipi, lakini tutakuja kwenye au content creators.
Okay. Kontawa ni kakaangu, yani ni brother yangu.
Mm.
Naweza kusema katika watu ambao nimefuata njia zao toka nikiwa yani nobody ni Kontawa.
Mm. Mm.
Na nakumbuka Kontawa ameanzia kwa Jako, no? Producer
Mm.
Mm.
wangu mimi ndo producer ambaye alianza na Kontawa.
Mm.
So mimi nimejifunza vitu vingi kutoka kwake, lakini kwa sababu sisi ni familia, haikuwa kazi ngumu sana kufanya kazi pamoja.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Mm.
Producer wako ambaye huyo ndo mtu wako.
Jako.
Ibra Jako.
Jako.
Imekuwa inasemekana kwamba uko kwenye mahusiano na producer wako.
Not really.
Is that true?
Kwa sababu tu watu hawapendi kuona, naweza nikasema huwa hawaiangalii positive kati ya mwanamke na mwanaume kufanya kazi pamoja.
Mm.
Mm.
Na especially tumefanya kazi kwa muda mrefu sana.
Mm.
So watu wengi huwa wanasema hivyo.
Nadhani kitu ambacho pia kina
Oh.
Na pia mimi hainiumizi kwa sababu si ni mwanaume jamani.
Mm.
Ingekuwa nazushiwa na mwanamke mwenzangu hiyo ingeniumiza sana.
Mm.
Yes.
Nadhani pia watu wanasema hivyo kwa sababu mmekuwa yani Tangu umetoka na mpaka leo ambapo umefikia, ni yeye pekee ndo mtu ambaye unafanya naye kazi.
Yes. Yes.
Na si ndo manager wako pia?
Yes. Sisi tuna makubaliano ya kufanya kazi. Lakini ukiachana na hivyo, si nisemeje, unajua watu wameshazoea. Okay, tunarudi hata kwenye Jizi.
Kwenye mic, eh?
Watu wamezoea, yani hawezi kukaa na mwanamke mmoja labda, hawezi kukaa na mahusiano yaliyotulia, yani na amani tu, umeelewa? So mimi nimechagua kukaa na producer mmoja ili I mean, kwa sababu bado hatujafikia malengo ambayo tulikuwa tunatamani kuyafikia.
Mm. Mm.
So still si huo muda wa kutangatanga naona kama nitakuwa na waste time.
Mhm.
Umeona? Yes.
Laki,
Nataka turudi pale kwa wale content creators. Ni watu ambao wamekuwa na kusupport as support au kuna malipo ambayo wamekuwa wanafanyika? Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi pia wamekuwa wanawatumia hao content creators kwa ajili ya kupeleka kazi zao. Ni biashara au ni support tu just for love?
Hiyo kikweli siwezi kusema, lakini mimi nashukuru kwa support ambao wananipatia kwa kweli.
Okay.
Mm.
Yaani wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kazi zangu. Yes.
Oh.
Huwezi kusema kama ni biashara ama ni support.
Iko hivi, unajua unaweza kusema kuna ambao labda nimewalipa afu ukakuta kuna mtu kuna ambao labda nimewalipa ukakuta kuna mtu hujamlipa akajisikia vibaya.
Kwenye mic hapi. Yeah.
So yeah, that's it.
Yeah. Mm.
Umebadilika sana kwenye Jizi, sio yule Appy wa kulialia, si umeelewa? Umekuwa tofauti kidogo.
Yes.
Of course mimi nimependa.
Thank you.
Ilikuwa ina ugumu kiasi gani ama ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kutwist?
Mi ni msanii ambaye nabadilika sana na niko flexible, yani beat ya aina yoyote, ukinipa singeli, ukinipa mapiano, ukinipa reggae, sijui mziki wowote mimi nafanya vizuri. So haikuwa kazi ngumu kwa kweli, siwezi kusema uongo.
Mm. Mm.
Yes, na nafikiri katika ngoma ambayo nimefanya kwa wepesi sana ni ile, tofauti na zile zingine za kuimba sana, kwa sababu naumiza koo, inatakiwa niimbe sana.
Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, and this is your new identity kwa sababu kwenye video naona unakopa hapa and makeup yako iko a bit crazy, yes.
Yeah. Crazy. Yeah. Yeah.
Ndo umeamua like iwe your new look sasa hivi kutokana na hii project ama ndo that's who you are right now?
Yeah, mimi ndo mimi sasa, ndo mimi wa sasa.
Ndo identity yako, okay.
Yes.
Okay. Kwenye makubaliano ambayo mko nayo wewe pamoja na producer wako au manager wako ni kwamba hauna room ya kufanya kazi na producers wengine, ni yeye tu mpaka pale ambapo mtafikia mafanikio kama ulivyosema.
Mimi pia ningejisikia vibaya kama ingekuwa hivyo, kwa sababu unajua kuna wakati kiubinadamu kila mtu ana matamanio yake. Je, kama ningetamani kufanya kazi na producer wengine, lingenitesa sana. Lakini kiukweli hakuna kizuizi chochote.
Okay.
Na nafikiri nishafanya kazi na producers wengine, lakini zikiwekwa hapo ngoma, mara nyingi unakuta sio sisi watu wana suggest hii hapa, hii, hii na hii na hii, hatujamwambia kabisa.
Hata bila mjamwambia kwamba producer gani kafanya.
Yes.
Okay.
Maana yake ni kwamba producer wako anakujua zaidi kuliko producers wengine.
Yeah, tuna chemistry. Yeah.
Oh yeah.
Jana nilikuwa na peruzi peruzi kwenye mitandao bwana. Nikakutana na picha yako moja, alafu chini ikawa imeandikiwa, ilikuwa kama meme hivi kwamba da hivi wanaume meme, eh?
Meme.
Okay sawa, lakini si wabongo tunasemaga meme.
It's okay.
Haya meme. Meme si Kiingereza, meme Kiswahili.
Ni kama mwalimu wa darasa, kama mwalimu wa darasa imebidi
Meme.
Meme.
ajalia. Mimi.
Si umeelewa? Alafu chini ikawa imeandikwa pale hivi wanaume tutajenga kweli?
Mm.
Na vitu vingine kama of course, Mungu amekubariki mashallah.
Mm.
Thank you.
Inasemekana kuna namna kidogo mwili wako umeutwist, umebadilika, kama kuna kasajeri fulani kamepita hivi.
Umebadilika.
Mm.
Maana hatari.
Hamna, hakuna surgery. Natamani nikipata pesa nikiwa bilionea nitafanya.
Unafanya vitu gani kufanya mwili wako uwe hivyo like tunavyokuona sisi wanaume?
Nakula vizuri. Nakula vizuri, sio kula sijui nini hivyo wanafikiri utakula pizza, utakula sijui nini, hapana.
Mm.
Vitu kama gani?
Healthy.
Nakula mboga za majani, nakula nyama, nakula matunda, lakini pia nafanya mazoezi.
Mm.
Japo sasa hivi siwezi kuwa mwongo, na kama miezi miwili nimefocus sana studio kiasi kwamba sijaenda gym.
Okay.
Mm.
Yes.
Na ukipata pesa, ni kitu gani ambacho unakichukia unatamani kukiondoa kwenye mwili wako?
Mimi sipendi kitambi.
Mm.
Ai.
Kinakukwaza?
Mgonjwa wa wengi, mgonjwa wa taifa.
Kinakutesa?
Mm.
Si unapiga gym haisaidii?
Inasaidia sana. Sana. Sema nafikiri watu wengi, unajua kila kitu, hata mafanikio watu wanapenda shortcut. You know?
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Exactly.
Gym unaumia sana, lakini mafanikio unayapata.
Mm.
Kweli?
Na especially kama ni mtu wa ku maintain kwenye vyakula,
Mm.
Okay.
itakusaidia sana.
Mm.
Yeah.
Appy upo kwenye mahusiano?
Yes.
You're dating. Katika hizi rumors ambazo zinaendelea sasa kati yako na producer, kwa sababu nakurudisha nyuma, ulisema kwamba sio mbaya kwa sababu pia ni mwanaume na sio mwanamke.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya inakuwaje sasa kwenye upande wa mzee?
He's fine. Yani yuko sawa kwa sababu anajua. Yuko sawa, yani yuko peace tena wakiwa pamoja ndo kabisa yani. Yes, anamkubali sana Jako, lakini pia ananiangalia mimi zaidi, mimi nataka nini. Umeelewa? As long as hicho kitu hakimuumizi, hakimtoi kwenye mchezo akaona kwamba mbona kama kuna mazingira siyaelewi. Yes.
Mchaga hapo unaonaje? Wewe mwanaume sasa.
Kwenye mimi nisingeweza, nisiwe mnafiki, ninyoshe tu maneno, nisingeweza ndugu yangu.
Wote tunakujua kama uwezi bwana.
Do you have a stylist?
Yes. Yes, I do.
Ambaye anakuwa anakuvalisha na anazingatia kila kitu, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Na ni wa kwako ama ni vile ukitaka ukiwa una mtoko labda unamtafuta?
Ni wa kwangu.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. Interesting.
Kitu gani ambacho hapi unakiangalia before haujatoka? Like yani kuna kitu unakizingatia before hujatoka?
Kwanza makeup.
Okay.
Yes.
Huwezi kutoka bila makeup.
I can, lakini nahisi nakuwa siko comfortable.
Okay.
Why? You do have a good skin though.
Yes, I know. Sasa unaona mfano kama hapa natakiwa niweke hichi kikopa bila makeup wakitakaa bwana.
Okay.
Yeah.
Na vitu gani ambavyo lazima kwenye wallet ya Appy utakutana na?
Simu, pad, wallet ama kipochi.
Yote ile.
Pochi.
Mimi nimeenda deep. Yes.
Vitu hivyo.
Lipstick. Labda na hela kidogo.
Kama kiasi gani huwezi kutembea, uamini huwezi kutoka bila hicho kiasi?
Ai. Yaani mimi hata bila kiasi mbona naweza kutoka?
Hata bila hela unaweza kutoka.
Yes, kwa nini nijipe tabu?
Ibra Jako si upo.
Iko hivi, kama ipo kwenye simu natoka. Kama haipo iko mkononi natoka. So sio lazima eti niwe na milioni si shilingi, hapana.
Wow.
Mimi hata 50,000 natoka nikiamua.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa meneja yako anafanya kazi nzuri sana.
Thank you.
Nimependa kuona kwamba like anaku nisemaje?
Ana.
Mimi ni mbea. Sio vile ambavyo nimetakiwa nione, lakini nimeona, you know?
It's fine. It's fine.
Anakuguide mpaka kwenye interview, si ndio? Like anatakiwa anakuongoza kwenye kitu gani ujibu, kitu gani usijibu, si ndio?
Thank you. Yes, yes, yes.
Ndio maana unafuatilia script.
Yes.
Umetisha.
Ya, sijaelewa kwa hapa hivi?
Ala.
Kachapa script.
Aha.
Kwa hapa hivi?
Ibra Jako kwa kuchapa script.
No, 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 no.
Ndio hauna basi ameishia hapa jamani. Au mpaka unataka uelewe kila kitu.
Ndugu yangu tupe na sisi bana.
Tupe na sisi bwana.
Mchanga unatamani ungekuwa ndo wewe umekaa hapa.
Okay, nilikuwa na majibu. Ni majibu tu by the way.
Majibu unatakiwa kujibu.
Majibu ya
Sio kwamba eti ni script.
Si ndio? Yani maana yake ni kwamba ni script ambayo yani inakuongoza kwamba ukiulizwa hichi jibu hiki.
ngoja. Umejua sasa tutakuuliza nini?
I'm a musician. I have to be smart.
Oh yeah? Oh yeah?
Inatakiwa ni prepared.
Oh, uwe prepared.
Yes.
Meneja kazi yake nzuri wewe.
Kabisa.
Yeah, meneja mko bumper to bumper.
Sasa mimi naye mpaka nimeenda mpaka nimeweza kupiga jicho hapa.
Na ndio maana meneja si hivyo
Kiboko.
Ila we kiboko.
unajua na ndio maana umesikia yule na ndio maana meneja hataki kusikia mambo ya msanii aende kurekodi studio nyingine.
We kiboko.
Sijui eti kwa stukizi.
Subutu.
Asubutu.
We.
Na atabaki hapa hapa.
Ndugu yangu.
Eti ndo ilivyo hivyo.
Na
Hapana, kiukweli niseme ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye kazi yangu. So mimi na respect sana mawazo yake. Umeelewa? Na kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ananisimamia, mimi sina budi kumsikiliza. Umeelewa?
Kama mwanaume.
As long as
Kwani kama mwanaume?
hanishauri vibaya.
Yeah.
Umeelewa, wewe ni binadamu. Kuna vitu mtu akikwambia sicho, utagoma tu. Umeona? Lakini pia the problem ni kwamba wasanii wengi tukishafika sehemu ndo unaanza kugoma. Wakati mnaanza ukishauriwa chochote kile unaona sawa. Umeelewa? So mimi sitaki hiyo kumdisappoint, hapana.
Ah, okay.
Yes, yes.
That's nice, yeah.
Thank you. Thank
All right, nafikiri tucheze game, si ndio?
Sawa.
So hii ni game ya ndio hapana.
you. Okay.
Kama kibango hicho kinavyosoma.
Okay.
So nauliza maswali, kama ni ndio naeka ndio, kama ni hapana naeka hapana.
Game tunacheza wote, eh?
Exactly. So swali la kwanza. Hili swali dada najishajua jibu lake. Ushawahi kukataa pesa?
Yes.
Kukataje?
Kivyo vyote in your life. Umeshawahi kukataa? Hapana, umeka hapana?
Umeweka hapana.
Yes.
Ndio.
Sorry. Yes.
Ilikataa ni hela nini?
Lazima nilijua tu, ehe.
Hata kwambia shobo.
Ah, kwa nini sasa?
Twende, ehe, ilikuwa ni nini?
Okay. Ni masuala ya kazi.
Na ilikuwaje yani like mpaka ukaikataa? Kwa sababu kukataa pesa na yenyewe kipaji ujue. Mpaka uikatae.
Kwa nini mmeguna?
No, tunakutana cases tofauti tofauti. So natamani kusikia kwako ilikuwa ni ipi?
Okay. Mimi nilitafuta DM na mtu. Sio kazi, by the way. Kwa nini lakini Mchaga?
Of course, yani ni cases ambazo kila mtu anakutana nazo.
Exactly.
Yeah, nilitafutwa na mtu akaniambia na milioni 5. Naomba tuonane na nini na nini.
Spend the night.
Yes.
Okay.
First of all sikumjibu.
Together.
Yes, sikumjibu kabisa. Cha kwanza niliona ameni disrespect. Kwa sababu I'm a musician. Mimi sijiuzi. Umeelewa? Unaweza kaona navaa labda hivyo mapaja wazi, ni kwa sababu ni kazi, nafanya kazi. Kazi inanitaka nifanye hivyo kwa sababu even Beyonce, even Rihanna wanavaa bikini, lakini wewe hutakuwa na guts za kwenda kumtafuta yule msanii kumwambia vitu vya hivyo. Una respect ile ni kazi yake, pale yupo kazini. So mimi nilichukulia ni disrespect. Kwa hiyo sikumjibu wala nikamwangalia tu,
Huko bother.
Ukamuignore.
yes.
Na wala hata ukutuma hii lipa namba.
Just
Kwa nini lipa namba?
like that. Bwana.
Wewe mchaga wewe akili yako.
Wanalipa namba siku hizi ndugu yangu.
Wewe watakuwa wanakutumiaga lipa namba.
Wanalipa namba sasa hivi kaka.
Ulivyosema lipa namba nimekumbuka hapo.
Ehe.
Mimi sina lipa namba.
Ah.
Okay.
Yaani watu wamesajili kwa namba maalum.
Mimi sina.
Wewe unajua wameendelea sasa hivi.
True.
Wewe wanalipa namba.
Nasikia.
Kweli wameendelea wanalipa namba.
Sasa mpaka mtu
Utaniua mchagania acha
Kwa sababu makato yake madogo.
anaamua
Jamani. Mchaga ana experience ya vitu vingi sana jamani.
Watumiaji Azam Pesa hapo.
una nini lakini
Haya
Haya, hapo
Mchaga?
ehe.
hapo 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 kwenye pesa guys, eh?
Yes.
Umeshawahi kukubali pesa ambayo hukustahili?
Eh?
Kukubali pesa ambayo sikustahili kivipi sasa?
Hukustahili.
Kweli, kweli.
Kukubali
Let's say, yani unajua kabisa kwamba hii pesa kiukweli sikustahili kupata.
Ila
Ila sasa mtu ni vile tu kwamba anakupa, yani for example nitakwambia labda mtu amekutafuta wewe, anamtaka Mchaga, amekutafuta wewe ili ampate Mchaga labda kumpa deal or something.
njaa.
Kwa anakwambia wewe naomba namba ya Mchaga. Maybe wewe unamwambia Mchaga kwamba Mchaga kuna mtu anataka namba zako.
Wewe unakataa. Hapatikani.
This is an example. Kuna mtu anataka namba zako, si ndio?
Yeah.
So wewe unatoa, Mchaga anakuruhusu, wewe unatoa namba ya Mchaga, Mchaga anapata deal. Mchaga anahisi wewe ndio umempa ile deal. So katika pesa labda anaopata anakuminyia labda percent 5 ya asante.
Asante ile.
Deep down you know I did not deserve. Nimeombwa namba tu.
Ah, si ni hela.
Mimi nilikuwa siwajui.
Ah, hiyo sio mbaya. Ina ubaya gani?
Haya.
Hiyo ni mfano.
Ah, okay.
Lakini kuna pesa zingine ambazo unajua unaona kabisa you didn't deserve to get this money.
No, lakini mimi sijai kupata pesa ambayo sija deserve bwana.
Kweli.
Yeah, kila pesa ambayo inakuja maana yake nime deserve kuipata.
Au Haujai kuchukua hela kupokea kwa sababu tu labda wakati huo una shida kweli na hela lakini haustahili hiyo hela.
Kama hapana, hapana, hapana.
Alafu kama ustahili nakujaje bwana?
Inakujaje?
Aya, zipo.
Hapana.
Kuna vitu ambavyo vinatokea.
Mimi sijai kuchukua pesa ambayo sijastahili. Kila pesa ambayo naichukua labda nimestahili. Unless otherwise labda yaani hata kama ni ya kupewa, si like mtu ameamua kukupa. Ameona unastahili kupewa, si ndio? Yeah, hapana. Yeah.
Ya kupewa mimi pia nishapokea.
Kuna wengine wana
Ya kupewa?
Si ya kupewa, mimi nishapewa.
Kwani ndio au hapana? Ndio, yani kwa maana kwamba
Lakini sio kusema kwamba eti sikustahili, a a. Yeye aliona ninastahili.
Yeah.
Nikapewa. Mimi nitakataaje?
Kuna wengine ambao wanakuwa na tabia za udhulumati. Ndugu yangu.
Ehe.
Umewahi kumstalk mtu kwenye social media?
Hey.
Kumstock.
Mara nyingi tu mbona.
Kumstalk, yani kumfuatilia mtu ambaye hujamfollow, sio rafiki yako,
Kumfuatilia
Ah,
yani hivyo.
of course.
sana. Sisi
Mara nyingi tu.
Hiyo inatokea kweli.
no. Wewe
Kibango mbona uchukui? Ndio.
Inatokea kweli, inatokea.
Nani?
Unaweza kukutana na mtu, yani ile kuona tu kitu chake kimepop hapo, ukamfuatilia. Wengine hata siwajui majina kweli tena.
No, no, no.
I swear to God.
Tutoke huko, tutoke huko, tutoke huko. Kuna watu ambao unajua kabisa ni
Twende kwa wapi?
Aha.
kwamba yule fulani. Sasa na mimi nina kifekero changu.
Kibango hicho kina
Wewe hauna page feki?
My FBI.
No, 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 sina.
Hauna?
hongera.
Kweli.
Okay. Kwa hiyo sio mtu wa kufuatilia mambo.
Kuna sehemu hutaki kwenda sura yako ikaonekana.
Jamaa.
Utapigwa risasi.
Mimi mwenzenu nikitaka napitia kwenye peji yangu naenda kumwangalia mtu, kwani shida?
I know, right?
Kwani dhambi?
Sasa kama Insta story kaweka unataka kuone wewe umekaa pale yapi?
He?
Aha, sasa Insta ndo siendagi mimi. Ndo
Insta
Insta
Insta story.
uendi.
story.
kweli siendi.
Insta story hauendi.
Na hilo tatizo kweli.
You have such a peaceful life.
Okay. Yeah.
Ushawahi kukataliwa?
Thank you. Yeah.
Whether kwenye mahusiano.
Kukataliwa na?
Okay, tuweke kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano yani umemtaka mtu akukata.
Kwenye mahusiano.
Wekeni tu, msiogope.
Kiukweli
Hata kama nyinyi ndo mlianza. Unaona aibu ya nini?
sorry.
Kibango hicho
Sorry. Sorry.
Ehe.
kinaenda meza nani?
Api, tumsikilize api, ehe.
Ehe.
Kwenye ngo ipi? Kwenye ngo ya kwamba
Ya mahusiano, mapenzi.
Mahusiano amesema.
mahusiano yametushinda mimi na kuacha wa kwanza ama aje?
Umekataliwa, umemtaka labda mtu amekukataa,
Ta.
Mimi muoga. Sijawahi.
Kumtaka mtu.
Yaani naweza nikamtaka mtu ndio kwa sababu mimi ni binadamu, lakini sina hizo guts.
Ehe.
Za kumwambia.
Za kumwambia.
Kumwambia siwezi.
Afu akukataa.
Ami.
I'm telling you.
Yaani kuna wewe.
Dada,
Kwa sababu
Onyesha kibango hicho.
kibango hicho kinaenda meza nani?
Ushawahi kukataliwa?
Dada wa kazi, dada wa kazi, dada wa kazi.
Sina majibu. Ndio na hapana yote inaweza kuwa majibu.
Kwa Mchaga hujai kukataliwa?
oh my goodness.
Wewe asikataliwa vipi yani?
We. Yaani sijai?
Hujai kukataliwa?
Nimeshakataliwa sana ndugu yangu.
Sasa si ndio wewe weka ndio umewahi
Weka ndio.
Ah, ndio.
kukataliwa?
Siweke ndio.
Yes, yeah, umewahi.
Nimekataliwa sana ndugu
Umekataliwa sana. Hadi leo?
Dada umewahi kukataliwa?
yangu. Nisiwe mnafiki.
Turudi kwako. Hapana, hujawahi kukataliwa?
Hapana. Sijawahi.
Kweli?
Kukataliwa?
Sijawahi kumtaka mtu kwanza.
Ah no, sio kwenye engo tu ya kumtaka. Si hata kwenye mahusiano tu umekataliwa ndugu yangu sikutaki.
Kwenye
Nimekataliwa.
Sasa
kukataliwaje sasa kwenye mahusiano?
Eh.
Yaani uko tayari kwenye mahusiano
Sasa kwani
unatuchanganya.
ukakataliwa au sijakuelewa?
bwana mimi sikutaki tena.
Sasa mimi kwenye
Si ndio?
Hiyo.
mahusiano mimi nawakataaga.
Umeachwa. Mimi nimeachwa.
Eh?
Kuachwa.
Kwa sababu sio kwenye engo tu ya kwamba eti umemtaka mtu, hasa kumtaka mtu vipi yani?
Yes, mimi pia still bado sijawahi.
Kuachwa.
Hujawahi?
Wewe hujai kuachwa?
Kwa nini?
Haki ya Mungu tena.
Una vitu gani so special ambavyo vinakufanya watu
Ha ha
I
wasikuache?
ha.
respect very much.
Mwanaume unamrespect.
Umeelewa? Na kujali kiasi kwamba wewe mwenyewe ukitoka unasema kweli.
Okay.
Ila sasa utakapozingua tu mimi ni mwepesi sana. Tena nikijua unanicheat ndo umeisha. Yaani hiyo ndo tiketi. Kwa
Ko
Hey, banange.
nikikwambia kwamba mimi sijai kuachwa, mimi huwa naacha. That's true. Na kwenye mahusiano niliyopo nayo sasa hivi naweza kukwambia bwana wangu mimi ninakupa 100% hajawahi ni cheat. Mimi nisikilize mimi.
Hebu ongea kwenye mic tukusikie.
Usimalize maneno bwana hapi.
Na mimi hapa ninavyokuambia sijawahi mcheat. Nife leo mama yangu yuko kaburini.
Mama, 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 tusifike huko.
Na kona una uhakika kwamba boyfriend wako pia hajawahi kuacha?
I'm telling you, si ni ukweli?
Hajawahi kukucheat?
I swear to God.
Kwenye mic bwana, epi.
I swear to God.
Hajawahi kukucheat au hujawahi kumfumania amekucheat?
Sijawahi kumfumania hata message tu.
Sasa usiseme hajawahi kukucheat.
Unakagua simu ya mwanaume wako?
Naishika vizuri sana.
Ngoja.
Yake yangu anashika, ya kwake anashika. Yani we are
Ngoja, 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 ngoja.
Eh?
Naomba api, naomba nikurekebishe kwenye kauli.
very open.
Sema hivi, sijawahi kumfumania.
Order in court.
Ila usiseme hajawahi kunicheat.
Listen to me. Aanze leo.
Kukuchiti.
Mimi ngoja nikwambie niko very sensitive. Na pale ninapohisi unanicheat ni ukweli. Siwezi kuhisi kitu ambacho hukifanyi.
Kwa hiyo
Umeelewa? Mimi sio Mungu, mimi ni binadamu, right? Lakini ukweli ndo huo naokuambia.
Yaani
Na nina imani watu hapana kabisa.
hujawahi kuhisi kama anakucheat?
kitu gani kinakuaminisha kwamba mwanaume wako akuchiti? Kwani muda wote eh?
Mchaga, usimlazimishe bwana, wanaume si wako tofauti.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Ah, bwana wewe.
Ngoja nikwambie, kama basi hapa Dar es Salaam hamna huyo wa kwangu basi ndo peke yake, au kama ni watano basi.
Mama, mna muda gani kwenye mahusiano?
Haya. Nadhani kipindi kimeisha jamani.
Miaka mingi.
Tuko hapa.
Mna muda gani?
Miaka mingi.
Miaka mingi, miaka mingapi?
Yes.
10.
Inaweza ikafika.
Kipindi kimeisha jamani. Hajawahi kuchitiwa.
Thank you.
Tumalize.
Jamani, asanteni. Alikuwa ni Happy huyo.
Kumi for life.
Ngoma yake inaitwa Jizi. Of course tunasikiliza sasa hivi kupitia The Switch 0.9 Wasafi FM.
Eh?